Na mtazamaji, hatimaye ukweli wafichuka kuhusiana na kutekwa nyara kwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga. Mvutano umetanda kutoka kwa familia ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga baada ya kuripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Kisa hicho kinasemekana kutendeka katika mji wa Kiambu ambapo inadaiwa alitolewa kwa nguvu kutoka kwa gari lake na watu hao na kuendeshwa hadi kusikojulikana. Nduguye Maina Njenga, Njoroge Kumunya, ameibua wasiwasi kuhusu hali ya utekaji nyara huu wa hivi punde wa kiongozi huyo na mkaribu wa Raila wa Azimio. Tukio hili la kusikitisha lina mfanano wa kutisha na tukio la awali mnamo Julai wakati wa Njenga alikamatwa na polisi eneo la chini la Matasia Ngong. Wakati huo alipelekwa kwa haraka mahali pasipojulikana na maafisa wa DCI kisha akafikishwa tena mbele ya mahakama kufuatia msako wa kutatanisha. Bado haijafahamika iwapo watu waliohusika na utekaji nyara wa leo ni maafisa wa polisi kama awali au vyama visivyohusiana. Njenga, kiongozi wa zamani wa dhehebu la Mungiki, amekuwa na wakati wa kutatanisha ulioambatana na migongano na sheria na madai ya vitendo vya uhalifu. Matukio haya ya hivi majuzi kwa mara nyingine yamemweka kwenye uangalizi na kuibua maswali kuhusu usalama wake na mazingira ya kukamatwa kwake mara kwa mara na kutekwa nyara. Mamlaka bado haijathibitisha undani wa tukio hili la hivi punde na kuacha familia ya Maina Njenga, wawakilishi wa kisheria na umma katika mashaka wanaposubiri habari zaidi na ukweli na ufafanuzi kuhusu mabadiliko haya ya kutatanisha kuhusu kutekwa nyara kwa Maina Njenga kwa mara nyingine. Nikirejelea taarifa fupi kutoka The Standard mtandaoni iliandika, "Former Mungiki leader Maina Njenga allegedly abducted by unknown people in Kiambu town. His brother Njoroge Kamunya says he was pulled out of his vehicles." Hii ni kulingana na taarifa iliyochapishwa na KTN News ama gazeti la The Standard mtandaoni. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za utekaji nyara wa Maina Njenga? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.